MiniTalk Trending.
Msanii Harmonize design kama hapendezwi na hichi ambacho kinaendelea kupitia mziki wa Bongo Flava, yani anaona ni kwamba ni mambo ambayo yanarudisha nyuma game yetu bana. Leo katika Insta story yake pale ameandika maneno marefu kwa lugha ya English, lakini acha nikusomee kwa English alafu nikutafsirie kwa hichi ambacho kaweza kukimaanisha ndani yake humu. Harmonize bana ameandika kwamba this one goes to your all Konde gangs, especially Tanzania. Personally, I don't have anything to prove in our own country. I really don't have energy to fight my own blood. Brother, that's why. I swear to God, we too old for that. I can be business, yes, but what the future? Let's team together, we can do it bigger. We are lucky enough to be African. Let's learn from our neighbors Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu kapatia, tunaonesha mapungufu na kujishusha wenyewe. One love, business, let everyone do it on his own way. We all going to the top. Ujumbe wa Harmonize unasomeka hivyo, akiwa na maana ya kwamba kwa ufupi ni kwamba mimi binafsi sina chochote cha kuthibitisha ndani ya nchi yangu. Kiukweli sina nguvu ya kupigana na kaka zangu na damu yangu, na ndiyo maana naapa kwa Mungu, hayo mambo ni ya zamani kwetu. Inaweza ikawa biashara sawa, lakini ni nini future? Tuungane pamoja, tunaweza kufanya kwa ukubwa zaidi. Tuna bahati kubwa kuwa Waafrika, tujifunze kutoka kwa majirani zetu. Hapa akiwa na maana ya kwamba Nigeria, kwa sababu ameweza kuweka flags ya Nigeria hapo, akiwa na maana hiyo. So Harmonize bana design kama hapendezei kuweza kukiona hicho ambacho kinaendelea kupitia muziki wa Bongo Flava, wasanii bana kuwekana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunaona watu wengi wamekuwa wakimface mkali Diamond Platnumz the way vile ambavyo amekuwa akikopi miziki ya nje, na kuna vituo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiripoti taarifa hiyo. So wasanii wengine wamekuwa wakimpiga piga madongo na vitu vingine kazi, lakini kwa upande wa Harmonize haonyeshi kuweza kufurahishwa nacho hicho, na ameweza kuweka ujumbe huu katika Insta story yake pale mjini Instagram. Maoni yako ni nini kwa hicho ambacho kinaendelea? Tufahamishe kwa upande wa comment hapo, lakini kwa update zaidi endelea kufuatilia MiniTalk hapa hapa kwenye page zote za social network, tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo na sign out for now.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk, just do it.